Bana, huyu ni Nenga Mafioso, nikimaanisha kwamba Billnass Bill Nenga, bana, mtoto anayehusika na swala zima basi la kumlinda Nandy the African Princess. Sasa huko nchini Nigeria mpaka kwa hivi sasa kuna zile pilikapilika za hapa na pale ambazo mpaka kwa hivi sasa kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, nikiwa nasema kwamba katika siku ya leo tena Juma Jux anaenda tena kuendelea na harusi yake. Bana, sherehe bado hazijaisha. Hii ni white party katika nchi ya Nigeria ambayo basi katika siku hii ya leo Nenga yeye amepania kabisa kufanya kwamba tukio la leo leo la tofauti kidogo. Ameandaa kitita kirefu sana cha milioni kadhaa, na akiwa pale anahesabu dola za milioni mia mia. Bana, hizi ni pesa nyingi sana, usichukulie poa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: leo my brother Juma Jux jiandae kuoga mvua ya maokoto JP 2025. Lakini pia watu wengi katika comment wakawa wanashangazwa na jambo hili. Je, inakuwaje hili jambo? Mbona kama pesa ni nyingi sana? Hawa wasanii wanapata wapi pesa? Sasa watu wakawa wanasema kwamba pia Juma Jux naye akashuka pale akasema hivi, nakubali sikupingi kabisa, ya leo ndio hatari kabisa. Yaani anataka kumaanisha kwamba pesa zilizopita zilikuwa sio noma, ila za leo ndo hatari. Yaani kwa hiyo watu wengi hapa hivi kama vile kuna mashabiki zake Juma Jux wakaja pale wakashuka wakashusha komenti nyingi sana. Wengine wanasema kwamba wakikupa jamani nikumbuke hata 50,000 nitashukuru sana. Bana, hawa ndo wabongo, ukipata na wenyewe wanataka. Okay, alright, let's go. Kwa hichi ambacho kinatokea huko nchini Nigeria, watu wengi wamekuwa wakishangazwa na matukio mbalimbali ambayo Juma Jux amekuwa akiyafanya, lakini pia wamekuwa wakikompare harusi yake Juma Jux pamoja na harusi ya kwake Davido, ambayo ni harusi ambayo ilikuwa inategemewa kwamba itakuwa ni harusi kubwa sana, kwa sababu harusi yake ilikuwa imeweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali, matajiri wa hapa na pale, ikiwa kabisa kwamba Davido yeye ametoka katika familia ambayo ni ya kitajiri, tofauti na kwake Juma Jux ambaye ametoka katika familia ambayo ilikuwa ni ya kujitafutia kuanzia hapo zamani, lakini sio kwamba walikuwa wanaishi maisha ambayo ni hapa na pale, ila nguvu walikuwa nayo tangu hapo zamani. Ila kwa upande wa kumzidi pesa Davido, sio kwamba ilikuwa ni guarantee kwamba atamzidi pesa Davido, kwa sababu Davido ana pesa nyingi sana. Ila harusi yake Davido watu wamefanya kuicompare na kwake Juma Jux, ya Juma Jux imekuwa kubwa zaidi, yani imeongelewa mji mzima, matajiri mbalimbali wameweza kuhudhuria. Sasa katika siku ya leo bado tena wana expect kuwaona watu mbalimbali ambao ni kutoka katika nchi ya Nigeria. Hii ni white party ambayo inafanyika huko nchini Nigeria. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for